Yako yote uwe unamwambia Mungu, usinifanye maskini ili nikukosee, na usinifanye tajiri sana ili nisishindwe kutembea pamoja na wewe. Kuna watu hawavumilie baraka. Ulikuwa mwaminifu kanisani, unasali, unaomba, unaenda ibada. Ulipoajiriwa tu kapata kazi, hata mlango wa kanisa haujui tena. Na ukiingia kanisani unaingia unaona watu wote wako chini, wewe uko juu ya watu wote. Sasa Mungu sio mpumbavu aliyekupatia hiyo kazi. Lazima uelewe kwamba Mungu amekupa kazi sio kwa heshima yako, ni kwa utukufu wa Bwana. Pesa kama unazo ni kwa utukufu wa Bwana, sio kudharau wengine, ni kwa utukufu wa Bwana. Kama una urembo, urembo ni wako wewe mwenyewe na utukufu wa Bwana, sio kusumbua vijana. Kama una urembo wako sio wa mtandao. Kila kapicha unarusha kwenye mtandao unawaka mapaja nje. Kila kapicha unarusha kwenye mtandao unageuka unaonesha. Unaonesha nini? Mtandao sio sehemu ya maonesho, ni sehemu ya kutangaza biashara, ni sehemu ya kutangaza habari njema, watu waokoke, wanabiashara wauze biashara vyao. Lakini wewe unatangaza mwili, na maana unauza mwili. Mtandao ndio chanzo cha mabaya mengi leo duniani. Ni mtandao chanzo cha mabaya mengi. Na mtu akikasirika, ukitaka jua amekwazwa, utamjua kwenye mtandao. Na ukitaka jua mwenzao amepata, yeye amekosa, utasikia naandika tu, kutangulia sio kufika, tutafika na tutawapita. Ujue kakosa mwenzake kapata. Na ukitaka jua kwamba na huzuni ama amenyanyaswa, utajua kwenye mtandao tu. Mungu ni mtetezi wa wanyonge. Kwenye mtandao tu. Usikubali mtandao uongoze hisia zako. Wacha Yesu atawale hisia zako. Utu uzima hauwezi kupeleka hisia zako kwenye mtandao. Utu uzima unapeleka hisia zako mbele za Yesu. Onesha Mungu hisia yako, ataichukua na atakupanguza machozi. Usigombane na watu kwenye mitandao. Mitandao sio sehemu ya vita. Mitandao sio sehemu ya vita. Kama una shida na mtu mfesi hivi na hivi, watoto ndio wanatumia vita vya mitandao. Walio na elimu ndogo ndio wanatumia vita vya mitandao. Lakini watu waliokomaa wanatumia mtandao kutangaza biashara ya viatu, biashara ya mavazi, biashara ya duka zao, biashara ya gari zao. Watu wenye akili wanatumia mtandao kutangaza habari njema. Watoto ndio wanapata nafasi kwenye mitandao. Wanaanza tukana na wengine, utanikoma, nitakuchafua, nitakuchafua. Hakuna matusi unaweza tukana mtu kwenye mtandao yakae mwaka mzima, baada ya miezi misita ina expire. Na matusi yako ya kuexpire hayamuue mtu, anabaki yule yule, maisha yake yanaendelea. Tumia akili yako vizuri, endelesha maisha yako, achana na watu. Watu, maneno ya watu hayatakusaidia. Tembea na neno la Mungu litakusaidia.